Haki ni mengi. Zaburi 34 mstari wa 19. Nisome hapo.
Zaburi 34 mstari wa 19. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote.
Unaona sasa kile ambacho anasema, mateso ya mwenye haki ni mengi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ayubu alikuwa ni mtu mwenye haki mbele za Bwana. Hakuna vile alikuwa kwa kinyume na mapenzi ya Mungu, maagizo ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shetani mahali atakapoingia ameingia ili kwamba jaribu imani yako. Mpendwa ndugu yangu, mtu wa Mungu, nataka nikuambie mateso ya mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inaweza kuwa kana kwamba ni mvua, lakini Mungu huwaponya haya yote. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa wakati wake unaofaa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shetani akawa anatembea pale juu ya anga na akakutana na Mungu, na wakawa wanaongea pale, wanasema, wewe umekuja kufanya nini? Nimekuja kutembea kwa. Anaambiwa umeona mtumishi wako, anasema yule anakupenda kwa sababu ana mali mingi, anakupenda kwa sababu ya uzima, lakini hata ukitoa uzima ndani yake ama ukimwekea magonjwa atakuacha. Akamwambia gusa, lakini achana roho yangu. Shetani akatoka mbio sana, akakuja akamjaribu Ayubu. Kwa hivyo kuna majaribu ambayo yanatokana na shetani kupinga imani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Akupinga kabisa ili kwamba usoroteke imani, usimwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila dhiki ama majaribu yatakapokuja pande yako, huwa yamekuja ili kwamba yakuimarishe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jaribu la kwanza umepita, jaribu la pili umepita, jaribu la tatu umepita. Mungu anapewa utukufu katika hali hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usio mtu wa kulegea kitu kidogo na legea. Ukaenda kujua ndugu yangu mpendwa, mtu wa Mungu, mateso ya mwenye haki usidhani kuwa ni kidogo. Amen. Kwa sababu huwa kuna mtu hapa duniani anayetatiza watu.
Amen.
Shetani ndiye anafuatilia watu ifike mahali ya kuachilia imani, na yeye huwa anatafuta walio wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Isifike mahali mpendwa mtu wa Mungu ukawa mmoja wa yule mwovu kwa sababu ya majaribu ambayo unapitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alisema kabisa ya kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Mungu hufanya nini?
Amen. Humponya na
Humponya. Kwa hivyo kuna wakati wa Mungu atakuponya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukaenda kujua kwamba kila jambo likifanyika chini ya mbingu liko na wakati, liko na majira. Ni majira ambayo Bwana yameachiliwa iliyofanya kazi kwa wakati huo, lakini kuna wakati ambao hiyo hali itaondoka na utaishi maisha mazuri.
Amen.
Pige Bwana makofi mazuri. Nimekuja kutia moyo wewe ambaye umevunjika moyo, ya kwamba mtumainie Mungu, ya kwamba simama na Mungu, kama vile mtumishi wa Mungu Ayubu alivyosema, sitaweza kumwacha Mungu. Wale maadui walikuja, wale majirani walikuja, wale marafiki walikuja, wakaanza kumvunja moyo, wakamwambia mateso haya unaopitia Ayubu hauna Mungu, lakini kumbe ilikuwa ni urongo. Nataka nikuambia kwamba mateso ya mwenye haki huwa ni mengi, lakini Bwana humponya na hayo yote. Sema amen.
Amen.
Pigie Bwana makofi mazuri kama tuko pamoja. Ni lazima kutakuwa na uponyaji kwa yale ambayo unapitia kwa jina la Yesu. Sema amen. Ni lazima Bwana atakuondolea kwa yale ambayo unapitia kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Pigie Bwana makofi mazuri kama tuko na wewe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mateso ya mwenye haki. Daudi akasema hivi, mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Mungu humponya. Ndugu yangu mpendwa, vumilia ukauone wokovu wa Bwana aliyokutendea, atakuwa kuonyesha leo. Haleluya.
Amen.
Kuna wokovu wa Bwana ambao utaachilia juu ya maisha yako. Katika hiyo hali vumilia. Tukisoma katika kitabu cha Mathayo mlango wa 24:13 inasema nini?
Inasema naye alipokwisha kuaga.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mathayo
14.
24:13. 24:13.
24:13. Lakini wenye kuvumilia hata mwisho
Lakini wenye kuvumilia hata mwisho,
ndiye atakayeokoka.
Pigie Bwana makofi mazuri.
Utaokoka ndugu yangu mpendwa, mtu wa Mungu, utakapokuwa na roho ya kuvumilia na kumtumainia Mungu. Sema amen.
Amen.
Usiwatumainie wale wengine, usiwatumainie wale watu wengine wanaokuja kuvunja moyo katika hiyo hali ambayo unapitia. Nataka nikuambie wasikize na masikio, lakini ache pite pande hii ende pande hii. Lakini nataka nikuambie maneno haya, weka tumaini lako kwa Bwana Yesu, maana yeye ndiye msaada wa maisha yako. Sema amen.
Amen.
Utakapovumilia katika hali hiyo, utauona wokovu wa Bwana hapa duniani. Na nikisema wokovu wa Bwana ni hapo itafika mahali maisha yako yatabadilika na yatakuwa mazuri. Sema haleluya.
Amen.
Nataka nikuambia kwamba maisha yako hayatabaki jinsi yalivyo, bali yatabadilika kwa jina la Yesu. Ninataka uendelee kuvumilia na ukaa katika nyumba ya Bwana, utauona wokovu wa Bwana siku ya leo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ayubu akavumilia mpaka mwisho. Yeye alivumilia mpaka mwisho. Licha alivunjwa moyo, lakini Ayubu alivumilia mpaka wapi?
Mwisho.
Ni mambo gani ambayo unapitia ndugu yangu mpendwa leo? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alivumilia mpaka mwisho. Alivumilia mpaka mwisho. Ayubu alivumilia mpaka mwisho. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jambo hiyo nayo akauona wokovu wa Mungu kwake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ayubu aliuona wokovu wa Mungu. Aliuona wokovu wa Mungu kabisa, alimuona Mungu kwa macho hivi, Mungu anayetenda. Mungu wa muujiza alimuona kwa macho hivi, kwa ajili ya uvumilivu na kumtumainia Mungu. Uliokoka inafaa ukaweze kuwa na uvumilivu na kumtumainia Mungu peke yake, kwa sababu nimekuambia kwamba mateso ya mwenye haki ukaenda kujua ni mengi, na haya yote Bwana hukuponya nayo kwa wakati wake. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Soma katika kitabu cha Ayubu 42 mstari wa 12 mpaka 16.
Nitasoma kwa uwezo wa Mungu.
Yes.
Basi ndivyo Bwana akaubarikia huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo
Basi Bwana akaubarikia mwisho wa nani?
wa Ayubu.
Wa Ayubu, baada kuwa amevumilia, baada kuwa aliweka tumaini la Mungu, alipa tumaini kwa Mungu. Hakuweka tumaini kwa wanadamu, hakuweka tumaini kwa magari, hakuweka tumaini kwa manyumba. Aliyeweka tumaini kwa Mungu, Ayubu akabarikiwa, maisha yake yakabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndugu yangu mpendwa, mtu wa Mungu, haijalishi kuna tufani gani imetokea mahali upo, endelea kumtumainia Mungu na weka tumaini lako kwa Mungu na uendelee kuvumilia katika hali hiyo, utauona wokovu wa Bwana. Ona Ayubu jinsi mambo yalivyobadilika. Baada kuna wale watu waliofikiria ya kwamba Ayubu atakufa, Ayubu atasambaratika, Ayubu ataibika, lakini hakuna vile Mungu atakavyokuwa amekuokoa. Umempenda Mungu na umekuwa ndani ya Bwana, na Mungu akuaibishe. Ayubu hakuaibishwa. Endelea, maliza hapo.
Mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake. Naye alikuwa na kondoo.
Anza mwanzo.
Basi hivyo Bwana akaubariki huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake. Naye alikuwa na kondoo 14,000 na ngamia 6,000 na ngozi ya ng'ombe 1,000 na punda wake 1,000. Tena alikuwa na wana waume 7 na binti 3. Akamwita huyu wa kwanza jina lake Yemima, na wa pili akamwita jina lake Kesia, na watatu akamwita jina lake Kereni.
Majina ya baraka hayo.
Kereni Apuhu. Katika nchi hiyo yote hawakuwepo wanawake waliokuwa wazuri kama hao wana wa Ayubu. Na baba yao na akawapa urithi kati ya ndugu zao wana waume. 16. Kisha baada ya mambo hayo ya Ayubu akaishi miaka 140, naye akamwona mwanawe na wana wa wanawe hata vizazi 4. Basi Ayubu 17. Basi Ayubu akafa mzee sana, mwenye kujawa na siku.
Pigie Bwana makofi mazuri. Aliuona wokovu wa Bwana, maana alichopoteza kilirudi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ayubu huyu alikuwa na mali, akiingia kanisani alikuwa nazo. Bwana alikuwa amembariki, Bwana alikuwa amemtendea mema, lakini ikakuja ikawa ni mtihani mahali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi nasema majaribu mimi huwa ni mtihani na inakuja kwa muda alafu inafanya nini?
Inapita.
Inaenda. Hakuna jambo takalobaki mahali pale.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kondoo zake zikaondolewa, mbuzi zake zikaondolewa, ngamia wake wakaondolewa, watoto wake wakamalizwa, ikafika mahali akashikisha ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe uliyeshikishwa kansa na kutangazia kupona kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Pigie Bwana makofi mazuri kwa uponyaji wako. Bwana ameachilia. Sema amen tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akashikishwa ugonjwa, mambo iliyofuatilia mara mbili kwa wakati mmoja. Amepokonywa mali na ameshikwa na magonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninajua kuna hali ambayo napitia zaidi ya ile ambayo naongea mahali hapa. Ninajua. Lakini mtumainie Mungu peke yake. Weka tumaini lako kwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Akajikuna kwa vifuvu, akajikwaruza mpaka akajitoa damu. Ikafika mahali akawa Ayubu ananuka, haonekani kitu. Najua mahali imefika haonekani kitu, lakini kwa wakati majira itafika kutabadilika. Sema amen.
Amen.
Pigie Bwana makofi mazuri. Watu wamekudharau kwa sababu ya performance yako bado iko poa. Watu wamekudharau kwa sababu bado uko chini, lakini wakati ni muda tu, itafika mahali maisha yako yatabadilika, haitakuwa jinsi hivyo. Sema amen.
Amen.
Pigie Bwana makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ayubu akapata wenzake ambao sasa alikuja wakapikia vizuri. Sijui ilikuwa ni watumishi wa Mungu hawa, hata sielewi. Wakapikiwa, halafu akamwambia Ayubu, umetenda dhambi, tubu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakaweka kitu kivingine. Ninajua nafika mahali unaambiwa haujaokoka. Nataka nikuambie Yesu ako pamoja na wewe na atatembea na wewe na wala hata wewe kupungukia wanavyo watakavyosema kukuhusu, lakini endelea kumtumainia Mungu wala usikate tamaa. Nataka nikuhakikishia kwamba Mungu ako pamoja na wewe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Pigie Bwana makofi mazuri. Ayubu akarejeshewa mali zake zote, akafika kaburini kwa moto aliyeshiba miaka. Kwa sababu gani ilifanyika hivi? Nisomee Mhubiri 3:1.
Nitasoma. Basi hayo ndiyo mataifa ambayo
Bwana Yesu asifiwe. Mhubiri mlango wa 3 mstari wa 1. Kwa kila jambo. Haleluya, asante Yesu.
kwa kila jambo kuna majira yake.
Kwa kila jambo kuna majira. Kumbuka ya kwamba kila jambo litakalotendeka chini ya mbingu liko na wakati na liko na majira yake. Kwa hivyo utakapokosa kufahamu ya kwamba kuna majira na wakati wake, itafika mahali utakorogeka kabisa. Lazima yajue sana, kwa maana kwa kila neno liko na liandikwa katika neno hili, huwa liko na pumzi ya uzima na huwa linalenga mahali. Kwa hivyo kila jambo linalotendeka chini ya jua liko na wakati wake na majira yake. Wakati Ayubu alipopitia hali ngumu, ilikuwa ni majira yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka nikuambia kwamba hayo ni majira, yatapita. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maisha yatabadilika na yatazidi kuwa mazuri.
Amen.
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 Uliyepoteza nyumba yako, nyumba yako itarudi kwa jina la Yesu.
Amen.
Hayo unayopitia, endelea kuweka tumaini kwa Mungu na usikate tamaa, maana itapita, hiyo itapita, na kuambia itapita. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama ilivyo mchana na usiku, hayo ndio maisha ya mwanadamu yalivyo. Sema amen.
Amen.
Pigie Bwana makofi mazuri. Ninajua kuna vita ambavyo vita hivi haviishi na wala vikomi. Ni wakati unapita na kila kitu kitakuwa sawa kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ayubu akarejeshewa mali zake, watoto wake wakarudi na wakapatwa sura nzuri kushinda watu wote mahali pale, akatambulika na akafika kaburini baba aliyeshiba miaka. Hayo ndiyo yatakayofanyika katika maisha ya yule mtu atakayevumilia na kumtumainia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu ni mwaminifu.
Mungu ni mwaminifu.
Kila